Vijana Assembly ni taasisi ya vijana ambayo inafanya kazi na vijana nchi nzima na ni taasisi isiyotengeneza faida katika nchi yetu ambayo ilianzishwa mwaka 2016. Na Vijana Assembly kuanzia mwaka 2016 tumekuwa tukiendesha makongamano ya vijana ambao tumekuwa tukileta vijana zaidi ya 1000 kwa pamoja, na kuanzia mwaka huu mpaka mwaka huu 2019 tuliweza kuwa na vijana 3500 ambao katika mikutano hiyo yote vijana waliweza kuja na maazimio kadhaa na moja ya azimio kubwa ni swala la uanzishwaji wa baraza la vijana. Na Vijana Assembly kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 9 tumekuwa tukifanya warsha au mikutano midogo midogo na Wizara ya Vijana kwa kupitia Idara ya Maendeleo ya Vijana huko Dodoma juu ya uanzishwaji wa baraza hili la vijana. Na katika vikao hivi ni matokeo ya makongamano zaidi ya matano zilizowaleta vijana zaidi ya 3500 kutoka nchi nzima iliyoendeshwa na Vijana Assembly kuanzia 2016 mpaka 2019. Na tumeona kwamba vijana waliona kwamba uanzishwaji wa baraza kwa namna moja ama nyingine inaweza kurahisisha utekelezaji wa sera ya taifa ya vijana kwa lengo la kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira nchini na kuwafanya vijana kuwa wazalendo wa nchi yetu. Lakini pia tumefurahishwa na hatua tulipofanya mkutano na serikali kwa kupitia ofisi hii. Tulifurahi kwa maana ya kwamba kwa kuona jitihada ambazo zimefanywa na serikali ambayo ni swala la kuanzishwa kwa tayari serikali imeweza kuratibu na kuanzisha baadhi ya mambo ambayo ni muhimu katika uanzisho wa baraza ambayo ni sera, lakini pia sheria pamoja na kanuni za uendeshaji wa baraza hilo. Kwa hiyo leo hii tayari serikali imeshatunga sheria, tayari sera ipo, lakini vile vile tayari kanuni za uendeshaji wa baraza hilo vile vile tayari imeshatungwa kuanzia mwaka 2017. Na tulipofanya kikao nao walisema kwamba wataiprint, lakini pia wataweka online kwa maana ya kwamba website za serikali ili kwa kusaidia vijana wote nchi nzima kuweza kuaccess na kuweza kuipata moja kwa moja taarifa hizo na kuweza kujifunza. Kuweza kwenda na kuiangalia hizo kanuni na kuweza kuisoma ili kuweza kujua namna ya kuendeshaji wa baraza la vijana. Kwa hiyo katika hilo tunaipongeza serikali. Katika moja ya vikao vyetu hasa ile tulioendesha Dodoma, serikali kupitia idara ya maendeleo ya vijana imeweza kukiri kwamba ipo katika hatua ya mwisho ya uanzishwaji wa baraza la vijana. Katika vikao hivyo waliweza kuzungumza wazi kwamba tayari kanuni zimekwisha tungwa na imekwisha chapishwa tayari kwa ajili ya matumizi katika kuratibu uundwaji wa mabaraza ya vijana nchi nzima. Ina maana kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya hadi ngazi ya chini kabisa ya kata. Kwetu sisi ni hatua kubwa na tunapenda kuipongeza serikali yetu kwa hatua hii nzuri. Pamoja na hayo, tunapenda kutoa rai kwa vijana nchi nzima waisome sera ya maendeleo ya vijana, sheria ya uanzishwaji wa baraza pamoja na kanuni za uendeshaji wa baraza ili waweze kutambua na kufahamu namna bora ya kushiriki vilivyo katika uanzishwaji na uendeshwaji wa baraza la vijana katika nchi yetu. Vijana wengi tumekuwa tukiona kwamba wanasema kwamba wanatamani kuwa na baraza, lakini ni vema sasa waanze kupitia hizo sheria, kupitia sera, lakini pia kupitia kanuni ya uanzishwaji wa baraza hilo ili kuweza kuwasaidia wao kama wao kuweza kufahamu namna ya kuendesha na kuratibu baraza la vijana, ili siku serikali ikija ikasema kwamba labda mwezi huu au mwezi unaokuja baraza la vijana itaanza, angalau vijana wao kama wao wawe na uwezo wa kuendesha baraza hilo. Vile vile tunaomba wadau wa maendeleo ya vijana nchini waendelee kuwajengea vijana uwezo ili waweze kujiandaa kuendesha baraza lao la vijana katika kujiletea manufaa kiuchumi na kijamii ili kuondokana na umaskini, ujinga na maradhi ambazo ndio adui mkubwa wa taifa letu. Lakini vile vile tunaamini kwamba vijana wanapokuwa wanaendesha au swala la baraza la vijana litakapokuwepo, Itawasaidia sana vijana kuwa wazalendo, lakini pia kuwa wachapakazi na kufikiria namna ya kuweza kujiajiri kuliko tu kutoa lawama kwa serikali au kwa wadau wengine. Pia tunaomba serikali yetu chini ya wizara inayohusika iendelee kuharakisha uanzishwaji wa baraza hili ili kuweza kusaidia vijana nchini kushiriki vilivyo katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda na kuipeleka nchi yetu katika nchi ya uchumi wa kati. Kwa sababu serikali yetu tayari imeshafanya mambo makubwa sana, imeshafanya hatua kubwa, imeshafikia hatua kubwa, tunaendelea kuiomba basi hicho kipengele kidogo kilichobaki katika uanzishwaji wa baraza la vijana wakamilishe ili mwisho wa siku vijana wa Tanzania waweze kupata baraza lao. Na tunaamini kwamba serikali yetu chini ya Dr. John Pombe Magufuli inawapenda vijana na inaipenda nchi, na sisi kama vijana tunaamini kwamba vijana wakipata baraza hili itawasaidia na itakuwa chachu ya maendeleo kwao, lakini vile vile inakuwa ni kama kiungo muhimu baina ya serikali na vijana, lakini vile vile itashinikiza swala la uzalendo na uchapakazi kwa vijana na kuweka maslahi mapana mbele ya taifa letu.
Naitwa Lecton Morris, ni afisa habari, mahusiano na mipango wa Vijana Assembly. Na katika hayo ambayo mkurugenzi hapa amesema, labda tu niseme mawili ya muhimu sana. Na la kwanza ni kwamba vijana itabidi watambue ya kwamba baraza hili la kitaifa ambalo tunaomba serikali ituundie ni chombo ambacho kina sifa tatu. Sifa ya kwanza ni kwamba sio chombo cha kisiasa, kwamba ni non-political. Lakini sifa ya pili ni kwamba ni chombo isichokuwa cha kichama, non-partisan. Lakini pia ni chombo ambacho haina itikadi, kwa maana ya kwamba non-ideological. Kwa misingi hiyo, hii ni chombo cha kitaifa. Na jambo la pili la muhimu sana ni kwamba baraza hili linakwenda kuwapa vijana nafasi ya moja kwa moja wao kushiriki katika hatua za kutoa uamuzi ndani ya michakato na mambo mbalimbali ya utungaji sera ndani ya serikali. Kifungu cha 3 cha sheria cha kuanzisha baraza la vijana inazungumza bayana, na moja kati ya mambo muhimu ambayo inataja kwamba baraza hili litakuwa ndiyo chombo muhimu ya kutekeleza sera ya taifa ya maendeleo ya vijana. Nakumbuka sera yetu ya taifa ya maendeleo ya vijana, ukisoma ndani yake kuna namna ambavyo vijana watajikwamua kwa kujiajiri wenyewe, lakini nazungumza swala la ujasiriamali na kujiajiri. Kwa hiyo tukiwa na chombo cha vijana ambacho kitakwenda kusimamia utekelezaji wa sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, maana yake maelfu ya vijana ambao wanatokana na vyuo vyetu watapata namna sasa ya kwenda kujiajiri na kusaidia nchi kuwa na uchumi mkubwa.
Kwa majina mimi naitwa Mariam Tikoine, ni mdau wa Vijana Assembly. Nimekuwa nikihudhuria mikutano iliyofanywa na Vijana Assembly, na kwa upande wangu kuanzishwa kwa baraza la vijana litatusaidia sana vijana katika kukutana na kupata chombo cha kusemea kwa pamoja. Badala ya vijana kuwa na kujisemea katika kila mkoa, lakini itakuwa ni sehemu mojawapo ambayo itawasaidia vijana kuzungumza na kuwa na tamko moja. Lakini pia kwa upande wa watoto wa kike, baraza litatusaidia sana kushiriki katika zile nyanja ambazo tunaona kwamba watoto wa kike labda hawaezi, katika mikutano, katika mashirika ya maendeleo, lakini pia katika kutoa maoni na changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo baraza la vijana litakapoanzishwa ni fursa nzuri itakayowapa vijana na hasa vijana wa kike kipaumbele cha kuweza kushiriki na kutoa maoni yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Fungua, oh, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.